Ndugu mtazamaji, ili uwe karibu nasi, hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe, kisha alama ya kengele. Hapo utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa chaneli hii. Hii leo nimemtafuta mdogo wa marehemu aweze kutupa update yote kwamba nini kimemsumbua Bwana Hashim hadi kupoteza uhai wake au nini kilimsibu. Kaa hapo hapo, nipo na mdogo mtu ambaye anaweza akatupa data zote. Ndugu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa John Haruni Kambi.
John Haruni Kambi, wewe ni mdogo wa marehemu?
Ya, mimi ni mdogo wa marehemu.
Watazamaji wanataka kuelewa kwamba nini labda kimemkuta mzee Hashim Kambi ambaye alikuwa ni kaka yako. Kitu gani ambacho kimemkuta? Maana ni ghafla sana, walikuwa hawajapata taarifa kwamba anaumwa au ilikuwaje. Hebu tupe kidogo watazamaji waweze kuelewa.
Ni kweli kama unavyoongea ndugu mwandishi. Mimi nilikuwa nipo Sinza katika makazi yangu. Na ghafla kipindi nipo kule Sinza kuta simu yangu ikaita kuangalia, basi nikaona ni wale ambao wako karibu sana na blaza. Basi baada ya muda kidogo mimi nikapokea ile simu. Baada ya kupokea ile simu nikapata taarifa juu ya blaza, kwa blaza kazidiwa sana. Na kwa sababu nilimwacha nyumbani huko yuko fresh nini, nilishtua sana kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwepo katika mazingira ambayo mimi ningetambua kama yeye anaumwa kwa muda huo, lakini nilijikuta tu nikapokea simu, ndipo nilipopokea.
Samahani kidogo, watazamaji wapate kuelewa. Baada ya kupokea simu uliambiwa yupo kwenye mazingira gani au kaambiwa yupo wapi yani muda huo?
Baada ya kupokea simu nimeambiwa kwa kipindi napokea simu ni wale wenzake ambao walikuwa nao studio. Baada hapo ndipo nilipoanza kupigia ndugu zangu, baadhi ya ndugu zangu.
Kwamba pale studio walikuambia kwamba tumekupigia kakako tu anaumwa amepelekwa hospitali, au amekupigia tu moja kwa moja kwamba anakuambia amefariki?
Yaani pale walivyonipigia wakaniambia kuwa amepata mshtuko wa ghafla pale pale studio. Ndipo mimi niliposema kivipi, mbona sielewi na haliniingii, mnaongea kweli? Nao wakasema kwa tunaongea kweli kwa sababu hatuwezi kukudanganya, tukijua wewe ni mwanafamilia. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Wanataka watazamaji waelewe kabisa kitu kimoja kwamba kilichomsababishia kifo cha marehemu ni nini yani?
Haraka haraka kusema ukweli, ni mshtuko tu wa moyo.
Mshtuko wa moyo, pressure.
Yani katika mazingira ya kupima wakasema ni pressure ilipanda ikasababishia moyo kwenda kule kufeli kufanya kazi.
Watazamaji wanataka wajue kwamba kipindi unapigiwa simu umedai kwamba ulikuwa Sinza. Je, simu ulivyopokea imekupa moja kwa moja taarifa ya msiba au imekupa taarifa gani?
Ile simu nilivyopigiwa mimi wananiambia tu baada ya muda kidogo pale wakanipigia simu kwa kupeleka Muhimbili. Basi ndipo na mimi niliposema ngoja mimi moja kwa moja hapo Muhimbili. Nda kule tukaambiwa kwa akapelekwa kwenye matibabu, alikuwa anachekiwa kwa ile hali ambayo alipata kule studio. Lakini kwa muda kidogo ndipo tulipopata taarifa kwa blaza katutoka.
Poleni sana. Kwa hiyo wewe unavyohisi ni ile ile pressure tu.
Yani baada ya hapo madaktari wakasema kwa pressure ilipanda sana, ndio ilisababishia mshtuko. Kusababisha mshtuko ndo pitia hilo blaza akawa ametoka. Hiyo ndio taarifa tuliyopata kwa madaktari.
Samahani kidogo, watazamaji wataka wajue kwamba hii hali huwa inamtokeaga au ni mara chache sana, au yani ni hali ya kawaida au yeye ndo kwanza kabisa anaanza kuumwa hii hali?
Niseme tu hii hali ni hali ambayo yani ni ilikuwa alikuwa nayo lakini sio kivile sana. Alikuwa tu yani inamjia anatumia dawa, inamjia anatumia dawa, lakini hii hapa iliyokuja kwa sasa hivi haikuja kwa taarifa kusema ukweli, maana ilikuwa tu ni ghafla, haikuja na dalili yoyote. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa geni sana.
Okay, sawa ndugu watazamaji, hii ni Bajom TV ambayo inakuletea update mbalimbali. Ndugu mtazamaji, hii leo tuko na kaka wa marehemu Hashim Kambi.
Nahisi kuanzia mwanzo ameelezea, umeelewa mkasa mzima kwamba mzee ilikuwaje mpaka ikafikia hatua ya kufariki. Wewe Hashim Kambi unaishi naye vipi, au wewe unamfahamu, yani ana msaada gani kwako wewe huyu mzee Hashim Kambi kama mdogo wake?
Hashim Kambi ni kakaangu, jambo la kwanza. Alafu Hashim Kambi kuna mambo mengi sana alikuwa anashirikisha kiushauri, pia alikuwa anabembeleza sana niingie katika sanaa. Kwa hiyo nimeona kama kuna pengo kubwa sana kwangu kulingana na mazingira ambayo nilikuwa nikiishi naye. Pia yote ambayo alikuwa akiniambia niyafanye, baada ya kuona kuwa katutoka nisikia vibaya sana, kwa sababu sijatimiza lile ambalo alikuwa kaniambia, alitaka kutoa msaada kwangu kama mdogo wake na mimi nifikie kiwango. Kwa hiyo jambo linaniumiza sana, linaniumiza sana tena sana.
Pole sana, pole sana.
Asante sana, asante sana.
Tunataka kufahamu huyu marehemu Hashim Kambi alikuwa na wanawake wangapi au alikuwa na mwanamke mmoja tu?
Ninavyojua mimi alikuwa na mke mmoja tu. Hakuwa mtu wa kurukaruka kwa sababu zangu alikuwa kwenye umri ule wa kikubwa. Kwa hiyo hakuwa na tamaa kiasi ambacho kuidharau familia pale nyumbani ya mke wake. Kwa hiyo alikuwa vizuri kusema kweli, kwa alikuwa na mke mmoja.
Okay, kwenye watoto alikuwa na watoto nje au hakuwa na watoto wa nje?
Watoto nje hajawahi kunitamkia, ila isipokuwa ndio tulikuwa katika maisha, labda aliniwekea kwa siku za mbele aniambie. Lakini kwa mimi kama mimi hajanitamkia.
Hashim Kambi unamuelewa vipi kama wewe? Yani ukitoa undugu, yani unamweka kwenye system gani? Ni mtu wa aina gani?
Nikitoa undugu, nikija katika ukaribu na yeye katika masuala yake au masuala ambayo alikuwa akiyafanya. Kusema ukweli ni mtu alikuwa karibu sana na mimi, hususa pia alikuwa msaada sana, na yeye ndio alikuwa tegemeo kwenye familia yetu. Pamoja na jinsi alivyokuwa umri wake ulienda, lakini ilikuwa ni taa. Ile taa ilikuwa inatumulikia wote ili kusudi tufuate ule mwanga. Lakini ghafla nimehisi kama taa imezimika ghafla, inaniuma sana.
Watanzania wanahuzunika sana, hasa wasanii. Unawaambieje ndugu zangu?
Nawaambia siku zote tunaishi katika maisha haya, na siku moja itakuwa kama jinsi alivyotoka brother yangu. Kwa hiyo sisi tuhuzunike, kisha turudi kwenye mifumo ya kufanya kazi. Tuombeane, tutiane nguvu, na waasa wasanii mzidi kuwa na moyo kama wa blaza. Maana blaza alikuwa na moyo wa kusaidia watu, kuwajali watu. Basi nahisi na sisi pia katika hili tuambiane ili tuwe na moyo kama huo.
Okay, asante. Sasa tunataka tufahamu kwamba ratiba ya mazishi imekaaje? Unaweza ukatuambia moja kwa moja au inakuwaje?
Ratiba ya mazishi kusema ukweli mimi sina uwezo nalo, kwa sababu wapo wakubwa wangu, wapo familia ni kubwa sana. Kwa hiyo bado hawajakaa kutoa ratiba kamili ya mazishi. Hivyo ikifikia basi nitaambiwa.
Okay, basi asante ndugu mtazamaji. Hapa leo tumefika hitimisho la ndugu yetu John Kambi ambaye ni mdogo wake na marehemu. Nikukumbushe kwamba chini ya video hii kuna maneno yameandikwa subscribe. Niombe ufanye hivyo, hapo utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa channel hii. Asante.